Huruma,
Hufa pasipo huruma,
kwa neno la mashahidi wawili
kwa neno la mashahidi wawili au watatu.
au watatu. Mwaonaje?
Waonaje?
Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule
Haikumpasa adhabu kubwa zaidi mtu yule
aliyemkanyaga mwana wa Mungu
aliyemkanyaga mwana wa Mungu
na kuihesabu damu ya agano
na kuhesabu damu ya agano
aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo,
aliyotakaswa kwayo kwamba ni kitu ovyo,
na kumfanyia jeuri Roho wa neema?
na kumfanyia jeuri Roho wa neema?
Maana twamjua yeye aliyesema,
Maana tunamjua yeye aliyesema
kupatiliza kisasi ni juu yangu,
kupatiliza kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa,
mimi nitalipa. Tena Bwana atawahukumu watu wake.
na tena Bwana atawahukumu watu wake.
Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye.
Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Amen. Simama. Bwana asifiwe. Anasema watu walioasi hawa wanastahili, haiwapasi adhabu wale watu walioasi, lakini wale watu ambao walimkanyaga mwana wa Mungu au Yesu Kristo na kuifanya damu ambayo walitakaswa kwayo kuwa kitu ovyo na kitu kisichofaa. Hakuna watu wanaodharau kama watu wanaodharau damu ya Yesu. Na machawi na makitu maganga mengine yanaonaga, kwani utafanya nini? Sikiliza, hujawahi kuona hiyo. Ukifanya mchezo nayo hiyo inakumaliza. Ukikutana na mtu ambao tumesimama au mtu ambaye amesimama vizuri, hiyo anakupeleka nayo hiyo damu. Haleluya! Hiyo na ndio maana lazima saa nyingine hutakiwi kuogopa watu wanaotumia nguvu za giza. Unatakiwa kuwa jasiri sana. Yeye aje na vya kwake na sisi tuje na vya kwetu. Yeye aje na uchawi na sisi tuje na damu ya Yesu. Sikiliza, yeye aje na uchawi na sisi tuje na damu ya yeye. Tupambanishe, tuone ni kipi chenye nguvu, ni kipi kinachoshinda. Shida ni kwamba wao wana ujasiri kuliko sisi, wana ushujaa kuliko sisi. Wakati sisi ndio tulitakiwa tuwe na ujasiri kuliko wao, tulitakiwa tuwe na ushujaa kuliko wao. Badala ya sisi kuwakimbia, wao ndio wanatakiwa watukimbie, maana hii ngoma kwa wao inaua. Ndio maana akasema kisasi ni juu yangu, mimi nipishe, nitalipa, anena Bwana na kupatiliza. Kwa hiyo maanake anasema hiyo damu inatoa adhabu kwa watu walioasi. Maanake kila aliyeasi, hakuna mchawi ambaye hajawahi kuasi. Mtu anayetegemea mambo ya giza, sio maanake sheria ya Mungu kwake haipo, maanake inahesabiwa kwamba sio kitu. Na ndio maana wanaweza kufika mahali wakakudharau, wanasema kwani utanifanya nini? Siku moja nikawa naomba na binti yangu mmoja yuko Tanga, mimi sijawahi kumuona kabisa, na nimemwandika dada Tanga kabisa. Sasa siku hiyo nilimwombea mwenzake, alikuwa sasa hivi yuko Mbeya, na yeye alikuwa baba yake kila akiomba hamna. Siku nimekutana naye nikamwambia, wewe umefungwa. Akaniambia, hivi wewe mtumishi, hivi unavyoniona mimi ni mtu wa kufungwa? Na anaomba, akiomba watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, lakini mpaka umri aliokuwa nao alikuwa hajaolewa, wala kila anayekuja anapita hivi. Alafu alikuwa na cheo kikubwa sana katika kanisa la Anglikana Tanzania, alikuwa kiongozi wa vijana, mwenyekiti. Nikamtazama nikamwambia, wewe umefungwa. Tuko kwenye kongamano la mzee Mwakasege pale. Akaniambia, mtumishi, sijafungwa. Kwa sababu siku alikuta naombea mama zao na watu wanakuja, mtumishi mguu, mtumishi hivi, mtumishi hivi, mimi napiga pa. Sasa wakati naomba akaja akawa anamsalimia mama yake. Wakamwambia, sasa roho umekuja. Mtumishi naye akaombea, akaniangalia akacheka. Siku ataniombea. Nikamuuliza, wewe mpaka sasa uko ah, basi sijaolewa. Nikamwambia umefungwa. Akaniambia, mtumishi acha basi leo mtani. Nikamwambia umefungwa. Nikamwambia sasa nipe dakika. Tulikaa naye kama masaa matatu. Kumfungua tu ilichukua masaa mawili mpaka afunguke. Piga mshahara, tapika mavitu ajabu nini nini. Nikamwambia wewe ulikataa ukasema hujafungwa. Umefungwa. Akaniambia na baba Sasa wako kwenye process ya kufunga ndoa kabisa. Akamuunganisha rafiki yake yuko Tanga, na yeye anapita kwenye kifungo cha namna hiyo. Tulipoanza kuomba mapepo anasema, huyo tulimfunga mimi, bibi yake na mama zake na nani na shangazi zake tulimfunga, maana yake akiolewa mama yake ataringa. Yaani ni mfungaji. Tulimpa kanga siku alipovunja ungo. Ambia, yaani yeye mmemfunga mwenzenu kwa kanga. Ile kanga mlimfunga alikuwa ndio mlimfunga. Kaambia ndio wajinga ni toba. Sasa yule binti kukawa kuna watu wanamchezea Tanga, wanamchezea. Na moja ni wa imani. Sasa yeye wakati anataka kunipigia, akasikia sauti inamwambia, wale hata ukipiga huko huko atatufanya, hawezi kutufanya chochote. Kaambia, ndivyo walivyosema, wala usipate shida. Nataka nikusaidie kuwanyosha, tunawanyosha. Tunaona? Ananiambia, nikamwambia tunawanyosha. Nikamwambia Mungu nipe ufunuo. Yuko Tanga na mimi niko Dodoma, nipe. Mungu akaniambia, mwambie ale achukue maji. Akachukua maji, nikamwambia shika hayo maji tuyaombee. Alafu tunapoyaombea asubuhi, akaniambia mimi huwa ni wa kwanza kuingia kwa sababu anaokota ushuru kwenye lango la stendi. Na jioni ndio wa mwisho kuondoka, maana lazima ahakikishe mambo yote yamekaa sawa. Nikamwambia basi hiyo nzuri. Akaniambia lakini ofisi yetu ni ya vioo. Nikamwambia haina shida, wewe tuombe. Nikamwambia yale maji asubuhi, nikamwambia pita, sema na achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Mungu alinipa na mstari. Kapita, akaachia, akaachia. Yule dada alipokuja, kichwa kilichokuwa kinamuuma yule ndicho kinachomuuma. Kinauma kweli kweli. Alafu yeye anaumwa na tumbo damu. Alipofika amenuna, aongee naye. Nikamwambia wala usihangaike naye. Usihangaike naye. Akamwambia umeniroga. Akamwambia mimi sijakuroga. Nimekuroga nani? Wewe si ulikuwa unakuja na vitabu vyako na unaachilia vya kwako na vitabu vyako. Sisi nasi tumeachilia vya kwetu kwa damu ya Yesu. Amekaa mpaka jioni, mpaka kesho aongee naye. Tumepiga shangazi yake aliyekuwa anashirikiana naye mta kichumba kikatoka. Toka shule akamwambia, nimekuogopa. Akasema nimekuogopa. Na wewe ukifanya mchezo. Alipoenda jirani yako. Bado ameshika mdomo. Bwana asifiwe. Adhabu. Kwa hiyo maanake mtu anayekuchezea wao hutaki kuogopa. Maanake hii damu ina nguvu kupita. Haishindi na majini, haishindi na mapepo. Wao wanaenda wakafanya vya kwao, wanaenda kuzamisha baharini. Na sisi tunaenda kwenye hiyo bahari, tunaachilia damu ya Yesu. Jina walilozamisha kwa maandiko, wakafunga na jiwe kwamba wamekuzamisha wewe. Tunaachilia damu ya Yesu, utaibuka. Hata kama kuna mamba aliyekumeza, huyo mamba atakutapika. Alikumeza kwa jina lililoandikwa likachorwa kwa lugha yoyote. Tunapoachilia damu ya Yesu, hiyo bahari inachafuka. Ikichafuka hata kaa, lazima aachie. Nenda ukamuulize Yona. Nikamwambia usifanye mchezo, wasichezee mpaka kesho. Wakimwona wanasema. Baada ya siku tatu wakaja wazee wakamwambia mtoto, binti, hujambo? Sijambo. Sisi tumekushindwa. Wewe piga mahesabu wazee watano wanakwambia sisi tumekushindwa. Hebu muulize jirani yako, nani anayekuchezea? Angalia Kumbukumbu la Torati. Hiyo Kumbukumbu la Torati 32, 35, 36, ndio iko kichwa chake.
Kisasi ni changu mimi,
Kisasi ni changu mimi,
na kulipa wakati nitakapoieleza miguu yao,
nitalipa au na kulipa wakati watakapoteleza miguu yao.
maana siku ya msiba wao imekaribia.
Maana siku ya msiba, hebu mwambie jirani yako, siku ya umefanyaje?
Wao na mambo yatakayowapata
Na mambo yote kwa kupata yatafanya
yatafanya haraka, kwa kuwa Bwana atawaamua watu wake,
kwa kuwa Bwana atawaamua watu wake,
atawahurumia watu wake.
atawahurumia watu wake.
Sikiliza, wakati ukifika wa Mungu na tunapoachilia damu ya Yesu, iwe kwa namna yoyote, kwa gharama yoyote, Mungu anaingilia kati. Mungu anaingilia, na ndio maana anasema kwa mabaki waliobaki, waliofungwa na wasio, yeye Mungu anaenda kuachilia. Lakini akasema hao walioko hapo katikati wanaofanya hivyo, muda wao wa kuteketea, wa kuangamia huu karibu umefika, maana Mungu ataachilia hilo pigo kwa njia ya damu yake, kama alivyoachilia kule Misri, hata leo anaachilia. Kwa hiyo wewe hutakiwi kuishi maisha ya hofu, hutakiwi kuwa mwoga mwoga, na hata kama yuko jirani yako.
Amen.
Haleluya. Kama yuko jirani, aisee, mimi naambia.
Yako.
Saa nyingine naenda naambia hiyo ardhi, sikiliza. Wewe tunapatana mimi na wewe. Naachilia damu ya Yesu. Kama yuko hapa, Aisha asikae salama. Maana yake Biblia imesema mtu mmoja atafukuza watu wangapi?
5.
5,000. Yaani wao mmoja una uwezo wa kukimbiza 5,000. Mkiwa wawili mtakimbiza 10,000. Tukiwa hapa tunakimbiza wangapi? Mtaani kwako kuna watu wangapi? Kuna wachawi wangapi? Bwana asifiwe. Kuna waasi wangapi? Ofisini kwako kuna waasi wangapi? Pale unakofanya biashara kuna watu wa giza wangapi? Alafu wakutishe. Wewe sikiliza, kama hiyo damu tunayoweza kuitumia ina uwezo kwa mimi nikaitumia ikakimbiza 5,000, aisha usifanye mchezo. Tukiungana wawili tuna 10, tukiungana watatu, wanne. Sasa manake hiyo ngoma mzee, usifanye mchezo, tutawaburuza. Ni sisi tu hatujaamua. Mwambie jirani yako hatujaamua. Hebu tuamue sasa. Hii miuji itakuwa salama. Moja, wewe wachekeshe. Moja tulikuwa tumefanya mkesha pale. Kaambia jamani, leo tunafanya kwa imani. Tunafanya na tunapofanya, nataka nikwambie, hata salia mtu yoyote mchawi kwenye mtaa wala mganga yoyote kwenye mtaa.
Kwa imani.
Kila anayetesa kanisa hatatoka salama.
Ndio.
Kuna mama mmoja alishahama akakimbiliaga huko Ilazo.
Ndio.
Alikuwa anajifanyaga mganga. Mama yake alikuwa anakaa pale chini ya kanisa. Mama yake akamwambia, wewe ni Mkristo. Alikuwa Mmoravian. Akamwambia wewe achana na hii biashara kwa sababu alikuwa ametoka Mbeya. Sasa kumbe ameteketeza wadogo zake, nani? Wadogo zake, kuna kaka yake na mdogo wake. Mdogo wake mmoja alifia Mbeya. Mama yake amekuja kujua ni miezi mitatu imeshapita na jiji wameshazika Mbeya. Angalia hiyo kafara. Mwingine amekuja kugundua halmashauri wameshabeba wameenda kuzika hapa Dodoma, na alikuwa hapa Dodoma. Wewe piga mahesabu, mama yake anakaa Mkungu hapo, mwanawe amekufa mpaka jiji limechukua limeenda kuzika, imepita si miezi si mwezi na kitu, ndio anakuja kugundua mtoto wake alishakufa na amezikwa na jiji. Hiyo usifanye mchezo. Sasa siku tulipoomba tulikuwa na mkesha, alikuwa ametoka zake kufanya uchawi huku Kondoa, ndio hii barabara ilikuwa na nyuma nyuma hapa. Alikuja akaparagia kitanda hapa wa Kutokora. Wakati anakufa alisema kila mtu aliona kisulisuli, akasema jamani, kila mtu aombe kwa jina la Mungu wake. Yeye alisema Yesu, ila amaliza Yesu akapasuka. Pa! Hapo ndio alikuwa anaendesha gari, alikuwa ananoa. Walipasuka na wenzake wanne, jumla watano hapo. Sasa siku hiyo nikiwa ile siku ya Ijumaa, ilikuwa mkesha Ijumaa kwa mkesha Jumamosi. Nimetoka nimemaliza, nikaenda nyumbani nikapumzika kidogo, nikawa nimeenda mjini Majengo, nilikuwa nafanya shughuli Majengo. Sasa imefika saa ya kula, nilikuwa naenda kula vile vimgawa kwa mama ntilie. Ndio kisa cha mimi kuacha kula kwa mama ntilie kutoka wakati huo. Sasa nimeingia kwa mama ntilie, tumekaa, tuko wengi. Tunasema chakula kizuri. Wanalia, tutaenda tena kwa nani, tutaenda tena kwa nani? Alikuwa Saidia nikajua nyie kumbe nyie ndio mnatufanyia vitu vya namna hii. Kama huyu ndio anawaletea hela, sio Mungu anayewaletea hela. Sisi tunakuja watu wa Mungu hapa kuja kula kwenu, kumbe nyie mnatufunga kichawi. Sasa siji tena, na hao watu hapa wanaondoka. Ndio mama siku hizi ana hali mbaya na yeye. Sasa nilimkuta mama mmoja ana Kenya, alikuwa anatoka huku maili 2 huku kwenu. Sasa angalia, ana Kenya za hatari, anabeba beseni, alafu anasema juzi nilikutana naye wakati naruka pale maili 2 naenda nyumbani, akasimamisha gari, akaniambia mteja, mbona huonekani? Yaani wewe unauza beseni la bukubuku alafu unampelekea mganga. Yaani wewe mganga anakufanya wewe duni. Yaani wewe ni chuma ulete yake, alafu anakuuliza eti mbona huonekani tena mteja? Sasa wewe una nini? Mbona umepasuka Kenya na bado uko na beseni? Alafu unaenda kwa mganga anasema acha. Yule mama naye namsikia anasema alikuwa ananisaidia jamani, alikuwa ananisaidia. Nikasema aisee, waliwao wajinga ndio waliwao. Toka siku ile kile chakula niliinuka, akaenda chakula nilikula. Sikurudi tena. Sikurudi tena. Sasa hebu fikiria wewe unaenda kula, hapo unapoenda kula, unaenda kula kwa nani na ameasi kiasi gani? Sasa anasema huyu alikuwa anatusaidia. Huyu alikuwa anatusaidia. Huyu alikuwa anatusaidia. Sasa utajiuliza alikuwa anawasaidia kitu gani? Alikuwa anawasaidia kitu gani? Kama alikuwa anawasaidia, mbona maisha yao hayabadiliki? Tukaambia tunanyosha. Kuna mwingine ukilikuwa ukitoka kanisani pale, ni hatua kadhaa kadhaa. Na yeye alikuwa nikikakula ni mzee. Baada ya maombi, baada ya na yeye chuma kikanyooka. Wiki hiyo hiyo. Sio kwa sababu alikuwa anaumwa, alikuwa haumwi. Ilikuwa ni chuma. Na nataka kukwambia hii damu kwenye hukumu ina hukumu mzee. Mwambie jirani yako ina hukumu kweli kweli. Kama ilivyo hukumu enzi zile, bado hata sasa ina hukumu. Kama ilivyo hukumu kwa Wamisri, hata leo bado ina hukumu. Ni sisi tu hatujajua namna ya kuitumia. Sikiliza, unaweza ukaila kwa sakramenti ya meza ya Bwana. Ukasema Mungu, kila anayenichezea, kila anayenipiga, mimi nakula hii sakramenti. Kakutane naye
Ndio.
kwa imani. Sikiliza, kwa nini nakwambia hivyo? Hivyo unataka uniambia wakati Mungu anawaambia, wakati mtakapokuwa mnaila, hakikisheni mko safi.
Mm.
Kila mtu afue nguo zake, maana yake asiwe na waa wakati wa kwenda kula. Maana yake mnapoenda kula, mimi nitapita kwenu, nitakapokuwa ninapiga, wale watakapoona watajua hii hukumu imekuja kwa sababu ya hawa. Ni kwa sababu ya hawa. Ndio maana nataka nikwambie damu ya Yesu ukiitumia katika sakramenti kwa imani, Mungu anahukumu miungu ya kila namna, roho za kila namna, imani yako humu ndani. Au kama naenda kwenye huduma au naenda kwenye vita, mimi nikinywa sakramenti. Ndio maana mimi nikienda kwenye ibada, nimeenda kwenye huduma, nikikuta sakramenti hiyo nachangamkia. Hiyo kwangu ni dini, maana napokea nguvu ya kwenda kupambana kule mbele.
Haleluya.
Sasa kama wewe ushiriki sakramenti ya meza ya Bwana, tengeneza mambo yako, njoo uje ushiriki sakramenti.
Ndio.
Maana hapo unapata nguvu, unapata uweza wa kwenda kupigana vita.
Ndio.
Ukiingia mapiganoni hawatakuweza. Wale wanaoshindana na wewe, ile nguvu maanake ni nguvu, unapata nguvu kutoka humu ndani ya roho ile wewe enda kupigana nao. Wewe utapambana wala utapigana. Kwa sababu Biblia imeshatuambia, kwa maana kupigana kwetu au kushindana kwetu si katika ulimwengu wa damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho, tukipigana na kila roho, pepo wabaya, falme, mamlaka na pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Usifanye mchezo. Kwa hiyo mzee, wewe kwenye sakramenti usifanye mchezo. Tengeneza mambo yako. Hakikisha una wana mtu, nenda kwenye sakramenti. Na utaona watu wengi wamekosa nguvu ya kivita ya kupiganiwa kwa sababu tu maisha yao hayako sawa.
Wewe unakuja hapa uko na kisununu na mmeo, uko na kisununu na mkeo. Maana yake mmegombana, umekuja wala hamjatengeneza, unataka uje ushiriki sakramenti hapa, utapigwa. Achana na hiyo biashara. Tengeneza alafu njoo shiriki. Ukija ukishiriki maana yake ndio maana Mungu anawaambia kabla fueni mavazi yenu. Maana yake hawakuambia tu wafue nguo, waliambiwa watengeneze mambo yao. Maana yake anayekuja kwao kujidhihirisha kwao ni mtakatifu. Na ndio maana angalia, waliokula ni wao, waliokufa ni akina nani? Hivi mimi nile nyama alafu wewe uje ufe kule. Kulikuwa na uhusiano gani? Hivi kibiolojia inaingia au kwenye chemistry? Wao ndio wamekunywa, au wakaambiwa pakeni damu, au walipopaka damu mzee, Mungu akainuka kupitia wao. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wale walipelekwa. Hivyo unafikiri nani angeweza kupita nyumba zote za Wamisri auwe kila mzaliwa? Maana yake kwa namna moja Mungu aliwabeba katika ulimwengu wa roho akawapeleka kwenye nyumba za Wamisri. Wao ndio walikuwa wanaua, na ndio maana usiku walipoamka wakaja wakawatoa mbio, wanawaambia tokeni. Anawaambia tokeni, maana yake tunaisha, mnatumaliza. Na ndio maana baadaye wanaporudi wanawaambia jamani, sikilizeni, tupeni. Hawakubisha, wanawaambia chukueni. Ndio mtu anakuja kuambia nipe hereni zako, nipe za saa yako, nipe viatu vyako, nipe suruali yako, nipe shati lako, nipe sufuria mama nani, nipe, nipe, nipe kagoma. Yaani wao wanataka alafu wao wanatoa tu. Hivi ni kirahisi namna hiyo. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni kwenye sakramenti pia. Haleluya. Namna ya kuitumia hiyo damu. Tunaenda hatua nyingine. Hatua ya kwanza tulikuwa tunaangalia faida. Maana yake faida lazima ujue. Ukishajua faida maana yake ujue namna ya kutumia. Maana yake unajifunza namna ya kupata faida. Alafu ukishajifunza namna ya kupata faida ndio unaingia kwenye biashara. Uingie kwenye biashara kabla hujajua kwamba hii biashara itanipa faida au itanipa hasara. Maana yake lazima ujue, alafu ndipo ukafanye. Maana yake kabla hujajua usije ukafanya, maana yake utakapopata hasara utawalaumu watu. Na ndio maana kwa watu wa biashara kabla hujafanya kitu chochote wanakaa na wewe wanakuambia, ndugu, wewe unataka mkopo wewe. Ah, huu mkopo unaenda kufanya biashara. Wanakaa na wewe wanakufundisha. Wakishamaliza wanakuambia tunakupa mkopo. Baadaye kupitia ule mkopo faida unayopata rejesha mkopo. Sio kwenye mauzo. Bahati mbaya siku hizi watu wengi wanarudisha mkopo kwenye mauzo. Kwa hiyo ukija ukipiga mahesabu hana faida, mkopo umeisha au haujaisha, mtaji umeisha na biashara imekufa. Namna ya kutumia hiyo damu. Lazima utambue faida yake na madhara yake. Lazima utambue faida yake na nini? Na madhara yake. Maana tu sio tu unafanya, sio tu unaachilia. Lazima utambue faida na hasara yake. Katika kitabu cha Ibrania 10:28-31, Ibrania 12:26, tutaangalia hiyo. Nadhani na tutakuwa tumefika kwa kiwango cha siku ya leo. Hiyo ni faida. Nani namna ya kwanza? Lazima utambue faida yake na madhara yake. Ibrania 10:28-31 alipata, na Ibrania 12:29. Hebu tuchangamke.